Karibu katika somo jingine la ufugaji wa kuku. Leo tutajifunza ujenzi wa banda bora la kuku wa kienyeji. Banda bora linahitaji nini? Lijengwe kwa vitu vipi? Nini kifanyike ili hili liitwe banda bora? Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa TV. Changamkia Fursa ni chaneli ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za chakula pamoja na magonjwa na mbinu mbalimbali za kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video za Changamkia Fursa, basi usisite kusubscribe ili usipitwe na video yoyote kutoka Changamkia Fursa. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, niendelee kukumbusha kuwa tumeanzisha group la WhatsApp kwa ajili ya wafugaji wanaofuatilia channel hii ya Changamkia Fursa. Group liko tayari na watu wameshajiunga na wanaendelea kujiunga. Kwa hiyo wewe mtazamaji mpya ambaye haujasikia kuhusiana na hili group la Changamkia Fursa, lina taratibu zake za kujiunga. Kujiunga na group hili la Changamkia Fursa inabidi utume shilingi 3000 kwa admin. Baada ya kuwa umetuma hiyo shilingi 3000, utatuma message inayoonyesha jina lako na namba yako ya WhatsApp unayotaka iungwe katika grupu hiyo, na admin atakuunga ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo usisite, watu wanaendelea kujifunza mengi kutoka katika grupu hilo. Ukilipia grupu hilo la WhatsApp unakuwa karibu zaidi na Changamkia Fursa. Tuendelee na somo letu la leo. Leo nimesema hapo awali tutajifunza jinsi ya kujenga banda bora la kuku wa kienyeji. Sasa kabla hatujajifunza sifa za banda bora la kuku wa kienyeji, hem tuangalie faida kwanza za kujenga banda bora kwa ajili ya kuku wako. Kwanza, banda bora litawalinda kuku wako dhidi ya wanyama, wadudu na wezi. Banda bora litawalinda kuku wako dhidi ya baridi na joto. Sasa sifa za banda bora zikoje? Banda bora linatakiwa lijengwe. Ili banda liitwe bora, linatakiwa likidhi mahitaji ya kuku utakaokuwa nao bandani. Sasa sifa mojawapo ya banda bora, banda lijengwe mahali pasipotuama maji na pasipokuwa na mwelekeo wa upepo mkali. Kwa nini pasituame maji na pasiwe na mwelekeo wa upepo mkali? Banda likituama maji litaathiri ukuaji wa vifaranga. Utapata hasara kutokana na vifo vya vifaranga. Pia kama kutakuwa ni mwelekeo wa upepo mkali, utapambana sana na changamoto ya magonjwa, kwa sababu magonjwa pia yanaweza kusambazwa kwa njia ya upepo. Kwa kama uko katika mwelekeo wa upepo mkali, magonjwa yatakuwa yanatoka kutoka sehemu moja na kuja kuletwa bandani mwako. Hiyo ni sifa moja ya banda bora. Banda bora lijengwe kutokana na malighafi zinazopatikana kiurahisi katika eneo husika. Usitumie gharama kubwa kujenga banda ili liitwe banda bora, hapana. Tumia malighafi ambazo zinapatikana katika eneo lililopo. Kwa mfano, kama uko maeneo ambayo mabanzi yanapatikana kwa urahisi, jenga banda lako kwa kutumia mabanzi au udongo wa mfinyanzi au tofali za tope au choma au bloko au hata mabati yaliyotumika, ili mradi tu vio ni vitu ambavyo unaweza kupata kwa urahisi ili upunguze gharama katika ujenzi wako wa banda. Liwe na madirisha ya kutosha kwa ajili ya kupitisha hewa. Kuku kama viumbe wengine wanahitaji hewa ya kutosha. Mzunguko wa hewa unatakiwa uwepo ili uendelee kupumua. Kwa hiyo unatakiwa unapokuwa umejenga banda lako uweke madirisha kwa ajili ya kupitisha hewa. Liwe na ukubwa unaoendana na idadi ya kuku utakaokuwa nao bandani. Banda bora linatakiwa likidhi mahitaji ya kuku wako. Kwa hiyo ukubwa wa banda utakaojenga unatakiwa uendane na idadi ya kuku ambao utakaokuwa nao bandani. Kwa mfano, kama unatumia ufugaji wa mfumo wa huria, square mita 1 inachukua kuku 10 mpaka 15. Lakini kama utatumia mfumo wa nusu ndani nusu nje, square mita 1 itachukua kuku 4 mpaka 5. Liwe na uwezo wa kuingia mtu kufanya usafi. Ujenge banda ambalo litakuhamasisha wewe mwenyewe kama mfugaji kuingia ndani kwa urahisi kwa ajili ya kufanya usafi. Haya mabanda inabidi usafi ni Njia mojawapo ya kupunguza changamoto za magonjwa. Kama utakuwa unafanyia usafi mara kwa mara bandani na vyombo vya chakula pamoja na maji, itakusaidia kupunguza kidogo changamoto za magonjwa. Sifa nyingine ya banda bora, ujenge utengeneze viota vinavyoendana na idadi ya kuku wazazi. Kwa hiyo kama una kuku 20, viota vinavyotakiwa kuwa bandani mwako vinatakiwa viwe 20 au zaidi. Viota vya kutosha vitakusaidia kupambana na changamoto ya kuku wawili kutagia kwenye kiota kimoja. Kama viota vitakuwa vinatosha, utakuwa na mgawanyo mzuri wa hawa kuku, kwamba kila kuku atakuwa na sehemu yake ya kutagia na kuatamia. Liwe na vichanja kwa ajili ya kulalia. Kuku kama alivyo ndege wengine wanapenda kulala juu. Kwa hiyo utakapokuwa umejenga vichanja, utawaepusha, utawasaidia kuku wako kulala kwa starehe. Hakuna ndege anayependa starehe kama kuku. Kwa hiyo kuku anapenda kulala juu, amening'inia kwenye vichanja. Kwa hiyo unatakiwa ujenge vichanja ndani ya banda lako ili kuku waweze kulala kwenye vichanja. Kuku wakilala kwenye vichanja, kwanza kunamsaidia anakuwa anafanya mazoezi muda ule ambao amening'inia kwenye kichanja. Pili, kunamuepusha na magonjwa ya bakteria yanayopatikana katika ardhi kutokana na uchafu wa kinyesi kinachokuwa mle bandani. Banda litengwe sehemu mbili kwa ajili ya kutaga na kulala. Sasa kama sehemu ya kutagia ndio itakuwa sehemu ya kulala, utapambana na changamoto ya kuchafuliwa mayai. Kuku watakuwa wanarundikana sehemu ambapo mayai yametagwa, wanaenda kujirundika mle, wanalala, kiasi ambacho watakuwa wanakunywa umomo kwenye mayai, wanasababisha mayai kuchafuka. Unaweza kupata hata na magonjwa mengine ya kurithi yanayopitia kwenye mayai. Kwa hiyo banda lako ukilijenga, uligawe katika sehemu mbili, ambapo itakuwa ni sehemu ya kutagia na sehemu ya kulalia. Utakapokuwa umetotolesha sasa vifaranga, itabidi ujenge banda lingine dogo kwa ajili ya kulelea hao vifaranga mpaka watakapofikia ule umri wa kulala kwenye banda kubwa. Sasa hizo ni baadhi tu ya sifa za banda bora ambao unatakiwa kulijenga. Nikukumbushe tu, kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi za Changamkia Fursa, basi usisite kusubscribe, comment, like na kushare video hizi ili tuwafikie wafugaji wengi zaidi. Vile vile nikukumbushe kulipia shilingi 3,000 iweze kuunganishwa na group la wafugaji kutoka Changamkia Fursa. Lipo group kwa ajili yenu. Tutakutana tena katika kipindi kijacho. Nikutakie wakati mwema.